Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare. Meli TV Updates.
Nipo Kigoma, mtazamaji wa Meli TV. Nyuma yangu ni meli ya MV Liemba, ndio icon hasa ya mkoa huu. Unapotaja mkoa wa Kigoma na ziwa Tanganyika, huwezi ukaacha kutaja meli ya MV Liemba. Ndio hii hapa nyuma yangu ambayo punde itapandishwa katika chelezo kwa maana ya kufanyiwa tathmini ya chini ya mwili wa meli ili kuweza kuwa tayari kabisa kuweza kufanyiwa ukarabati mkubwa ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha toa pesa kwa ajili ya ukarabati wa meli hii pamoja na miradi mingine. Sasa nipo hapa Kigoma leo. Wakurugenzi wa bodi ya kampuni ya huduma za meli wapo Kigoma. Mara hii kikao cha bodi kitafanyika Kigoma. Nini lengo hasa la kufanyika Kigoma? Ni moja kati ya matawi ya kampuni ya huduma za meli. Kumbuka kampuni ya huduma za meli ina matawi matatu. Inayo tawi la Kyela kwa maana ya Ziwa Nyasa, lakini pia tawi la Kigoma kwa maana ya Ziwa Tanganyika, lakini pia makao makuu ya kampuni yako kule Mwanza. Kwa hiyo kuna tawi la Mwanza, lakini pia makao makuu ya ofisi za kampuni ya huduma za meli yanapatikana Mwanza. Tumeanzia ziara yetu kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Tobias Andengenye.
Naomba niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi mkuu na waheshimiwa wajumbe wa bodi ya Marine Services Company Limited, sisi Kigoma tumejipanga kwa kweli kushirikiana na kampuni katika jambo hili kubwa sana la kitaifa na la kimataifa.
Jumbe wamejitambulisha pale, wakurugenzi hawa wamejitambulisha, lakini pia mkuu wa mkoa tumemsikia akizungumza kwamba atatoa ushirikiano mkubwa kabisa hasa katika kipindi hiki ambacho kampuni inakuja kuwekeza sasa katika ile phase 2 katika Ziwa Tanganyika. Kutakuwa kuna miradi takriban minne ambayo itafanyika hapa ikiwemo ukarabati mkubwa wa meli hii ya MV Liemba, lakini MV Mwongozo, MT Sangara, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa meli mpya hapa. Mimi naitwa Edmond Rutajama. Baadaye wajumbe wakurugenzi wa bodi ya kampuni ya huduma za meli watapita na kuzunguka ili kuweza kuona sasa mali hizi toka mwezi Januari
Walipokuwa wameteuliwa.
wajumbe wa bodi hii hawakupata nafasi ya kupita katika matawi haya. Sasa baada ya hapo walikuwa wakifanya vikao vyao Mwanza, sasa leo hii wamefanya vikao hapa Kigoma na pengine kikao kitakachofuata kitafanyika huko katika Ziwa Nyasa kwa maana ya Kyela, ili pia wajumbe wapate kutambua mali za kampuni ya huduma za meli katika matawi haya matatu. Mimi naitwa Edmond Rutajama, endelea kuwa nami.
Katika ofisi za tawi la Kigoma, bodi ya wakurugenzi wakiambatana na management ya kampuni ya huduma za meli ikapata taarifa ya tawi na mali zilizopo na kisha kutembelea baadhi ya maeneo na kutoa maelekezo palipotakiwa iwe hivyo. Hii ni MV Liemba inayosubiri kupanda katika chelezo ili kufanyiwa ukaguzi sehemu ya chini ya umbo la meli kabla ya kuanza ukarabati mkubwa hivi karibuni. Mhandisi Abel Gwanafyo, yeye ni kaimu mhandisi mkuu kampuni ya huduma za meli.
Kule walikoti wabadilishe propeller mpya. Shaft ambayo ndo ina drive propeller blade iwe ile ile wa repair. How to repair au hawana life machine, wakasema hapana, let we start move. Vizuri system nzima hiyo kuanzia yes itoke. Brooder hizo zikuangaliwa kule tupata tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tukasema hapana, tu study system yote ya chini ya maji ili tujiridhishe. Yeah. Ni main engine ziko ndani mbili ndio main engines, lakini generators Man ni Mjerumani.
Germany.
Yeah.
Bodi na management ya kampuni ya huduma za meli ipo Kigoma kwa ajili ya vikao vya kawaida vya bodi hiyo kwa mujibu wa ratiba. Mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV. Meli TV.